Wa madai yake ya kuwa wapinzani wake wanapanga njama ya kuiba kura katika uchaguzi mkuu ujao. Akizungumza akiwa jijini London, Uingereza, Odinga amesema madai ya Ruto hayana misingi yoyote.
Odinga ambaye yupo katika ziara ya siku 5 ya Uingereza alisema kuwa Ruto anafaa kujitokeza wazi na kusema ni nani anapanga njama ya kuiba kura. Odinga alikuwa anajibu madai ya hapo awali ya Ruto alipokuwa Marekani, ambapo Ruto alisema wapo baadhi ya watu serikalini wanaopanga kuhitilafiana na utendakazi wa tume ya uchaguzi IEBC. Odinga amesema Ruto anajikanganya kwa matamshi yake, haswa kuhusiana na madai kuwa chama cha UDA kitakuwa na vituo mbadala vya kuhesabia kura za uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti.
Waswahili wasema ati mkuki kwa nguruwe kwa binadamu ni chungu. Yaani yeye mwenyewe ndiye alikuwa amesema mara ile nyingine ati uchaguzi ni haki na ukweli. Sisi tunapiga kelele manake hatutaki, hatukubali kama tumeshindwa, sio nini na kadhalika. Mara hili tuliposema tunatafanya ile, yani tutahesabu kura tofauti na ile ya tume ya uchaguzi, akasema hiyo ni kinyume ya katiba.
Katika mahojiano na runinga ya BBC amemnukuu Ruto akisema naibu rais alipinga hatua yake ya kuweka vituo mbadala vya kuhesabu kura wakati wa uchaguzi mkuu uliopita, akisema hatua hiyo ni kinyume na sheria. Ziara ya Odinga ambayo ilianza siku ya Jumatatu inajiri siku chache tu baada ya Ruto kuzuru Uingereza na Marekani. Wagombea hao wawili sasa wanashindana kupata umaarufu kati ya jamii ya Wakenya wanaoishi ughaibuni pamoja na kujenga uhusiano mzuri na viongozi wa jamii ya kimataifa kama Marekani na Uingereza. Waris Kimathi, Look Up TV,